On the mic, MC Kato Kisha.
Mwalimu, habari ya jioni.
Solomo.
Hebu simama bwana mwalimu, simama tuweze kukuona bwana mwalimu. Hebu simama bwana, watu wote waweze kukuona kwa sababu wewe umefanya haya mambo yametokea siku ya leo. Hebu nikumbushe kwenye ile story yako ile, ulisema huyo alihusika vipi pale?
Mimi nikiwa kama mwalimu mkuu kwa siku hiyo shuleni, yeye akiwa kama mwalimu wa fedha. Kwa hiyo tulikuwa tunakaguliwa wote.
Wewe ulikuwa mwalimu mkuu, yeye alikuwa mwalimu wa fedha. Kwa hiyo alipokuja mkaguzi bwana Vincent alikukuta mwalimu wa fedha na mwalimu mkuu. Ukaguzi ukaanza pale. Sasa wewe mwalimu wa fedha wewe mwalimu wa fedha uligundua chochote kati ya Vincent pamoja na Doris?
Niligundua kitu. Alikuwa anauliza uliza sana maswali.
Nani huyo? Bwana Vincent? Anamuuliza Doris au anamuuliza?
Maswali mengi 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 mengi. Mimi nikasema hapa kuna kitu hapa.
Asante sana. Sasa wewe Vincent anasema sio ni mwenzake, sawa. Wewe baada ya kugundua hivyo, ni kitu gani ulitamani kufahamu kutoka kwa Doris? Ulimuuliza nini?
Kwa kweli sikumuuliza kitu.
Ulipiga moyo konde.
Nilipiga moyo konde. Nikasema mimi mtu mzima.
Ko mtu mzima hapendi ubuyu?
Mtu mzima hapendi ubuyu wa Zuchu. Anapenda ubuyu wa kiutu uzima. Kwa hiyo nikamwacha binti atulie, afanye kazi yake.
Akafanya kazi yake, akamaliza.
Akafanya kazi yake, Leo kadhihirisha.
Okay. Kwa hiyo wewe ulikuja kufahamu vipi sasa kuna jambo tena mbeleni? Maana alishafanya kazi yake ukamwacha amefanya amemaliza akaondoka.
Aliniambia.
Alikwambia.
Ila hakuniambia sosi ni wapi. Leo ndo nimegundua sosi lakini
Wow, leo ndo umejua, surprise.
MC Kato Kisha baby.